Ya kukemea mulaji. Narudia tena, maombi ina nafasi kubwa sana ya kukemea mulaji, lakini Biblia inasema ikiwa mimi na wewe tutatoa, Mungu anasema atakemea mulaji katika jina la Yesu Kristo. Narudia huo mstari, chapter 11. Kwa kweli maombi yana nafasi kubwa sana katika kumkemea alaye. Biblia inasema iwapo mimi na wewe tutamtolea Mungu zaka na dhabihu, yeye Mungu sio sisi na maombi yetu, atamshughulikia mwenye mulaji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa njia ya kutoa 10% iwe ni offering, Mungu mwenyewe atamshughulikia yule anayeharibu na yule anayekula. Mungu mwenyewe atamshughulikia. Ikiwa kuna taifa linapata msaada, lakini halitoi, litapokea msaada mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ikiwa kuna taifa lolote lile, kazi yao ni kupokea msaada, kazi yao ni kupokea msaada, huwa hawatoi, watapokea msaada mpaka Yesu atakaporudi. Unajua, wakati unajaza maji kwa ndoo iliyotoboka, utajaza sana na haitajaa, utajaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nitaishi maisha ya kutokutoa, basi mulaji na mwenye kuharibu hatapata nafasi. Hata kama ninapokea mshahara mkubwa vipi, ikiwa mulaji ana nafasi kwa mapato yako, ikiwa mwenye kuharibu ana nafasi kwa mapato yako, hata kama unapata mshahara wa vipi, mwenye kula yuko, kazi yake ni kula. Alaye, kazi yake ni kula. Kuna mwenye kuharibu, kazi yake tu ni kuharibu, lakini kutoa inawaachilia. Mungu mwenyewe anashughulikia yule wa adui. Kama kuna adui wa mapato yako, Mungu atamshughulikia, Mungu atamkemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakemea, atakemea mulaji, atakemea mwenye kuharibu. Hata kama unapata kidogo kidogo, kitajaa. Mupe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama unamwaga maji kwa ndoo iliyotoboka. Nikafundisha juzi watoaji wa 10% na wale wanatoa sadaka wanatembea katika mbingu zilizofunguliwa. Haleluya! Wanafanya biashara katika mbingu zilizofunguliwa. Haleluya! Wanafanya kazi zao, wanatembea katika mbingu zilizofunguliwa. Ndio nikasoma juzi ya kuwa Solomon alitoa sadaka nyingi sana, na zile sadaka zikafungua mbingu, na baada ya mbingu kufunguka, Mungu mwenyewe akamtembelea akamwambia, omba chochote unachotaka nikupe. Mtoaji, mtu yoyote mtoaji anaishi katika mbingu zilizofunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe Hukemea ulaji kwa jina la Yesu. Mungu hukemea wenye kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mupe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo.